Na nimesimama mbele zenu kwa jambo moja kubwa mahususi ambalo liko mbele yetu. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na uzima. Tumekuwa hai kama taifa na kama Watanzania. Lakini ndugu waandishi wa habari, nadhani mnakumbuka si muda mrefu tulikuwa na maandamano jijini Dar es Salaam ambayo yalikuwa yameitishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tukipinga miswada mitatu ambayo ilikuwa imepelekwa bungeni ambayo inahusiana na masuala ya uchaguzi, tume ya uchaguzi, masuala ya tume huru na misingi mikubwa hasa inayohusiana na uchaguzi. Na chama chetu baada ya kufanya maandamano Dar es Salaam, na tulisema tutafanya maandamano nchi nzima. Maandamano hayo ni pamoja yatafanyika Mwanza ambayo yatafanyika tarehe 15 na tarehe 20 yatafanyika Mbeya. Na kikubwa mimi kama kiongozi wa kanda nimesimama mbele yenu kuwaambia umma wa kanda ya Nyasa, wakazi wa kanda hii, kwa nini tunaandamana? Kwa nini tuandamane? Nchi yetu toka tumepata uhuru tumetawaliwa na Chama cha Mapinduzi, na kwa bahati mbaya sana tumetawaliwa na chama kimoja, na hatimaye waliwahi kusema kwamba chama kinashika hatamu. Kwa hiyo tumekuwa na mawazo na fikra zile zile za Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya malalamiko ya muda mrefu ya wananchi ambayo kimsingi yalitoka hata ndani ya Chama cha Mapinduzi kupitia Tume ya Nyalali ambayo ilitoa mapendekezo kwamba katiba iliyopo imepitwa na wakati, haiendani na mfumo wa vyama vingi. Serikali ilitumia gharama nyingi kutoa kwenye hiyo tume, lakini serikali iliyoko madarakani imekuwa kipofu. Kama vile haitoshi, wakati wa Jakaya Kikwete, tume ya Warioba ambayo ilikusanya maoni, na mimi ninayezungumza nilikuwa miongoni mwa wajumbe wa bunge la katiba, tukiamini kwamba tupate katiba ambayo inaendana na wakati. Kwa bahati mbaya sana, Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuwa kipofu kwa sababu ni mnufaika wa katiba iliyopo madarakani. Sasa kwa nini Chadema tumeamua kuandamana sasa na tumeitisha maandamano nchi nzima, hususan kanda ya Nyasa ambayo yatafanyika tarehe 20? Kuna mambo mawili makubwa: masuala ya kiuchaguzi, katiba mpya, lakini vile vile hali ngumu ya kimaisha. Sasa nianze na la kwanza ili kwanza linalohusiana na hali ngumu ya maisha. Hivi tunavyozungumza leo, maskini ambao wako chini ya mstari unaitwa poverty line toka serikali ya awamu ya 5 na awamu ya 6 wameendelea kuongezeka katika nchi yetu. Ugumu wa maisha umekuwa mkubwa, bei za vyakula zimepanda, sukari imepanda bei, watu wanashindwa kuafford mahospitalini, watu wanashindwa kununua bidhaa za muhimu, wanashindwa kutibiwa matibabu kwa sababu ugumu wa maisha umekuwa mkubwa sana. Wakazi wa kanda ya Nyasa wanashindwa kulima mazao kwa sababu bei za mbolea ziko juu, kile wanachokipata hakiendani na gharama za mazao hayo. Wakazi wa kanda ya Nyasa mazao yao wanayoyavuna soko halina uhakika. Wakazi wa kanda ya Nyasa, takwimu zinaonyesha zaidi ya 30% ya mazao wanayoyalima yanapotea kwa sababu hatuna hifadhi, maghala ya kisasa yanayoweza kutunza mali zao. Cha kushangaza ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kuhadaa umma wa Watanzania leo kinampitisha katibu mwenezi wa chama chake Bwana Paul Makonda kuwahadaa Watanzania, kuwapa matumaini hewa. Anapita anazunguka nchi nzima kudanganya.
Ni sawa na punda anayewekewa, anafungwa, anawekewa karoti mbele, alafu anaifuata hiyo karoti akiamini atakula. Ndivyo ambavyo Watanzania mnavyodanganya. Kwa nini nimesimama hapa kuambia mfano huo? Watanzania mnapewa matumaini hewa. Kitu anachokifanya Makonda na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni mpango mahususi wa Chama cha Mapinduzi kuwahadaa Watanzania. Cha kwanza, ukisoma waraka wa katibu mkuu, waraka wa serikali kwa watumishi wa umma kuhusiana na masuala ya wao kujihusisha na mambo ya siasa na wanasiasa, namna ya kushirikiana na umma. Kwanza kabisa, watumishi wa umma hawapaswi kushiriki kwenye mikutano ya vyama vya siasa, lakini vile vile wanasiasa hawapaswi kuwatumia watumishi wa umma kwa manufaa yao. Moja, anachokifanya Makonda, kwanza, kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hana mamlaka hiyo ya kuwaitisha viongozi wa umma, kuwaita mbele ya mikutano ya hadhara ambayo ni ya CCM, kuwauliza maswali, kuwapa amri. Anafanya kinyume cha utaratibu, kwa sababu katiba yetu haimtambui popote kiongozi wa kisiasa kuwatolea amri viongozi wa umma. Kwa hiyo anachokifanya ni kukiuka na kuleta utaratibu mpya, utaratibu usio wa kiungwana. Na ninaomba Chama cha Mapinduzi, hasa serikali iliyoko madarakani, watumishi wa umma wako chini ya serikali, hawako chini ya chama cha siasa. Kwa hiyo anachokifanya Makonda ni kukiuka utaratibu kinyume cha katiba ya nchi, kwa sababu kisheria katika serikali yetu hii hana mamlaka yoyote. Kwa hiyo polisi yoyote, mtumishi wa umma yoyote anayetii amri ya Makonda hajitambui, ni mwoga, hajui wajibu wake, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiongozi wa kisiasa hana amri. Na hili lilipaswa Chama cha Mapinduzi, kama wana matatizo na watendaji wao wa umma, walipaswa wawaite kwenye party caucus, kwa sababu chama hiki kina wabunge, kina madiwani, kina mawaziri na kina rais. Hata katiba yao inaelekeza watendaji wale wanapokuwa hawafanyi kazi ipasavyo, wanaitana kwenye vikao vya chama chao. Na niwarudishe nyuma, ndugu zangu waandishi wa habari, tunapokuwa tumemaliza uchaguzi, vyama huwa vinanadi ilani ya chama, kwa maana ya sera, namna watakavyoongoza nchi. The moment mkimaliza uchaguzi, mnakwenda bungeni. Mkienda bungeni, mnapitisha mpango wa miaka 5 wa nchi ambao unagawanywa katika mwaka moja moja na unatungiwa sheria. Mnapopitisha mpango wa miaka 5 wa nchi, wana accumulate mawazo mbalimbali ya wananchi, mawazo ya wabunge, vyama mbalimbali, inageuka sio ilani ya chama. Hatutekelezi, serikali haitekelezi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Serikali inatekeleza mpango wa taifa wa miaka 5 ambao unagawanya katika mwaka moja moja mpaka watakapomaliza muda wao wa kutawala. The moment mkishaupitisha ule mpango sasa, unakuwa mpango wa nchi ambao wabunge wote wanakuwa wameshiriki. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi na serikali kutii amri ya Chama cha Mapinduzi kinyume cha katiba, Watanzania wanapaswa wapuze, wahoji, kwa sababu kwanza hakisaidii. Na jambo kubwa la kujiuliza wananchi leo tunapozungumza, madiwani wote ni wa CCM, wabunge wote ni wa CCM, watendaji wa vijiji wote ni wa CCM, rais ni wa CCM, mawaziri ni wa CCM. Alafu leo mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kuwadanganya wananchi na maisha magumu walionayo, anapita kuwatangazia Watanzania kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameshindwa kazi, wizara ya TAMISEMI imeshindwa kazi, anasema mawaziri, waziri mkuu ameshindwa kazi, waziri wa kilimo ameshindwa kazi, waziri wa afya ameshindwa kazi, waziri wa barabara ameshindwa kazi. Anapita na watangazia Watanzania kwamba wabunge mliowachagua, wenye viti wa mitaa mliochagua hawawezi kazi, kwa sababu Wale anaowasema alipaswa kae chumbani kwenye party caucus awakosoe, madiwani watoke, mawaziri watoke, maana yake hiyo kazi imeshindikana. Lakini la pili, nimtake Makonda aache kuwahadaa Watanzania, badala yake awaambie viongozi walioko serikalini wanaotambuliwa kwa mujibu wa sheria. Bei za sukari zimepanda bei, amwambie Bashe ajiuzuru. Matibabu yamekuwa bei kubwa, amwambie Ummy ajiuzuru. Miundombinu ya hovyo, amwambie Mbarawa ajiuzuru, kwa sababu hawa ndio wamepewa dhamana. Lakini jambo la tatu, hii inadhihirisha kwamba mfumo wa kiutendaji wa nchi hii umefeli. Mfumo kuanzia juu mpaka chini, mfumo wa kiutawala umefeli nchi hii, na ndio maana mtu mmoja wanambuild monster moja anayepita kutoa amri ambazo kisheria hana. Mfumo umefeli. Analaumu, anakosoa, ni sawa na kujichoma kisu mwenyewe, anailaumu serikali yake yeye mwenyewe. Watanzania mnapaswa kujua kwamba mfumo wa kuendesha nchi umefeli. Na la tatu, hii inadhihirisha matatizo madogo madogo ambayo Makonda anajaribu kuyatatua na kuyasema maeneo mbalimbali ya nchi kwenye TAMISEMI, matatizo madogo madogo yanayoulizwa. Nchi hii haiwezi kutatuliwa na kumchangia kijana mmoja aliyekuwa anauza ndizi. Hizi ni siasa nyepesi nyepesi, eti kwa sababu kijana mmoja alikuwa anauza ndizi, kwa hiyo ametatuliwa matatizo. Inaonekana Makonda anafanya jambo kubwa na Watanzania wanapata hadaa. Watu wangapi wanauza ndizi hawajapata matatizo yao, hawajatatuliwa matatizo yao? Watu wangapi wana shida? Sukari leo imefika bei ya shilingi 6,000 na yenyewe haipatikani. Nimetoka Iringa juzi, bei ilikuwa 6,500 lakini na yenyewe kuipata haipo. Viongozi wakuu wa nchi, Madam President anatakiwa awe anashughulika na trade balance. Kiasi gani tunauza, kiasi gani tunanunua. Masuala ya madawati, masuala ya mitalo, masuala ya nani kamdhulumu nani, hizi sio kazi za kiongozi wa juu wa nchi. Kwa hiyo hizi siasa nyepesi za kuhadaa watu na kutoa amri ambazo kimsingi huna mamlaka nayo, Watanzania mnapaswa mpuze. Kwa hiyo hii inatupelekea kuwakumbusha Watanzania umuhimu wa sera ya majimbo ya chama chetu, ambayo tunatangaza kwamba tunataka tuwe na serikali za majimbo. Serikali hizi za majimbo maana yake matatizo yanayohusu wananyanda ya kusini, watu wa Mbeya, Iringa, Njombe, Songwe na Rukwa, haya tutadili nayo wenyewe. Sasa hivi ninavyozungumza, tuna wakuu wa wilaya ambao hatujawachagua sisi, tuna wakuu wa mikoa ambao hatujawachagua sisi, tuna watu wanaotuongoza ambao hawatokani na sisi. Kwa hiyo sera yetu ya majimbo ni mwarobaini wa matatizo madogo madogo ambayo badala ya kutatua sisi wenyewe yamekuwa centralized Dodoma. Matokeo yake mpaka jambo litatuliwe liende Dodoma, au mpaka tusubiri mtu wa ile ya Makonda atoke Dodoma azunguke Tanzania nzima awape matumaini feki. Chama cha Mapinduzi baada ya kuvuruga kinawapa Watanzania matumaini feki kukabiliana na hali mbaya ya uchumi. Nimesema viongozi wakubwa duniani wanashughulika na trade balance. You will never become rich if you don't sell anything. Tanzania tunanunua zaidi kuliko kuuza. Tukinunua zaidi kuliko kuuza, manake tunatumia pesa ya kigeni zaidi, manake hela zinanyang'anywa mikononi mwenu madafu. Tunatafuta hela za kigeni, na tukitafuta hela za kigeni mifukoni mwenu hela zinapungua, manake tunakuwa na uhitaji zaidi. Kwa hiyo nchi yoyote inayonunua zaidi badala ya kuuza, lazima uchumi wake utakuwa mbaya. Hivi ninavyozungumza, Stiegler's Gorge imesimama, haiendelee. Hali ngumu ya uchumi, umeme ni wa mgao. Kuna madhara makubwa yanayotokana na kukosekana kwa umeme. Watu wanashindwa kufanya welding, wanashindwa kuchomelea, watu wanashindwa kunyoa, wanashindwa kuuza ice cream, wanaofuga kuku mpaka vifaranga vinakufa kwa sababu umeme hauko stable. Nchi yote inapokuwa haina umeme, uchumi unakuwa unstable. Leo Karne ya 21 tuna umeme wa mgao. Umeme wa mgao haujaja kwa kushtukiza, tumepata matatizo mengi. Badala ya kutoa majibu, Chama cha Mapinduzi kikikaa kwenye vikao kilitakiwa kituambie kwamba tumemwajibisha waziri wa nishati kwa sababu Tanzania iko giza, hawana majibu. Badala ya kusema Chama cha Mapinduzi kimewajibisha waziri wa kilimo kwa sababu sukari haipo, tunapata mbwembwe. Makonda anapanda toroli, anapanda greda, anaonyesha ndizi. Toka Makonda amepanda punda, amepanda ngamia, amepanda greda. Ni kwa kiwango gani wa Tanzania mmepata pesa mifukoni mwenu? Mmewekewa karoti, mnaifuata karoti ambayo hamwezi kuila, matumaini hewa. Na jambo la mwisho, shida tunayoipata sasa kama Watanzania, kabla sijaenda kwenye msingi wa maandamano, shida tunayoipata Watanzania ni matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020. Mwaka 2020 Bwana Magufuli alipora ule uchaguzi. Vitongoji vyote, mitaa yote, vijiji vyote, madiwani wote, wabunge wote wakawa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Matokeo yake, kwanza tulipata watu ambao ni incompetent, watu ambao hawana weledi kwa sababu walibebwa tu. Wengine hata kwenye Chama cha Mapinduzi walikuwa wanapata nafasi ya 6, wanabebwa kugombea. Wakabebwa watu wengine ambao hawana uwezo wakaingia huko. Matokeo yake kumekuwa hakuna check and balance. Leo tunapozungumza, nchi nzima, vijiji vyote, vijiji havisomi mapato na matumizi. Matokeo yake Watanzania wamekuwa katika shida, wizi umekuwa mkubwa. Kwenye wadi C, kwenye kata, mapato na matumizi hayasomwi kwa sababu ni watu wa aina moja. Kwa hiyo matokeo ya wizi wa kura, matokeo ya ubakaji wa uchaguzi wa mwaka 2020 ndio yamezaa shida tulionayo leo. Sasa nini tunawaambia Watanzania ili tuepukane na matokeo ya ubakaji wa wizi wa kura, ili tuepukane na kupata viongozi ambao hawapo kwa ridhaa ya wananchi, ni lazima tupate katiba mpya. Katiba mpya ambayo itamwajibisha rais. Rais atapelekwa, uchaguzi wa rais utapelekwa mahakamani. Katiba ambayo itazaa tume huru ili matokeo na wanaochaguliwa, wanaoongoza umma watokane na ridhaa ya wananchi. Matokeo haya yametuathiri wote. Matokeo ya wizi wa kura yametuathiri wote, yameathiri wafanyakazi, yameathiri wakulima, yameathiri wafanyabiashara, yameathiri wafugaji, kwa sababu hakuna mtu wa kuwasemea. Bunge limekuwa rubber stamp. Hatujawahi kuwa na bunge la hovyo kama la safari hii, hata wakati wa chama kimoja. Ni bunge la hovyo. Mabaraza kwenye halmashauri na manispaa, mabaraza ni ya hovyo. Wakurugenzi wanapiga hela wanavyotaka. Kwenye vijiji ni vivyo hivyo. Kwa hiyo tunataka katiba hii iwe ni chachu kwa Watanzania kwamba katiba tunayoitaka si kwa sababu ya wanachadema. Katiba tunayoitaka, tunataka ikabadilishe mifumo hii kandamizi, mifumo inayoweza kuiba kura, mifumo inaweza kumfanya mtu mmoja aamue nani awe kiongozi na mwingine asiwe kiongozi, waweke kwa mataka yao. Kwa hiyo ndio maana tunataka katiba, lakini tunataka tume huru ambayo katika kusimamia uchaguzi isiwe tume ambayo inamtii rais, isiwe ni tume ambayo rais anaamua. Tunataka tume huru kutoka juu mpaka chini ambayo itamtangaza aliyeshinda na viongozi walioko madarakani wawepo kwa ridhaa ya wananchi. Nimezungumza hapo nyuma, tunaongozwa na wakuu wa wilaya ambao hawapo kwa ridhaa ya wananchi. Katiba hii imempa madaraka makubwa rais, anateua watu ambao wanaongoza watu ambao hawatokani nao, mamlaka makubwa. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza kupitia vyombo vya habari hii, tunapozungumzia ugumu wa maisha, muangalie swala la katiba, muangalie mfumo mbovu wa uchaguzi, muangalie jinsi CCM inavyojaribu kuhadaa Watu kwa kutumia namna mbalimbali ambazo zinakwenda kinyume na katiba. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama chama kanda ya Nyasa tunawasihi Watanzania wanaoishi maeneo haya, wanaotoka Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa kujitokeza kwa wingi sana tarehe 20. Tutawatangazia njia tutakazopita. Tunategemea kuwa na routes mbili. Tutatangaza ni njia ipi na ipi ambayo tutapita. Niwasihi sana watu wote kujitokeza. Haya maandamano sio ya Chadema. Chadema tunatangulia mbele, lakini haya ni maandamano yanayowahusu polisi, ni maandamano yanayohusu wanajeshi, ni maandamano yanayohusu manesi, ni maandamano yanayohusu madaktari, ni maandamano yanayohusu wakulima, ni maandamano yanayohusu wafugaji, ni maandamano yanayohusu machinga, ni maandamano yanayohusu bodaboda. Haya maandamano ni kwa sababu ya kuleta mabadiliko, na ndio maana bei ya sukari haigusi Chadema tu, matibabu hospitali hayagusi Chadema tu. Haya ni maandamano ya nyinyi waandishi wa habari. Waandishi wa habari mnahitaji mpate maslahi mazuri ili mtoe habari zenu vizuri. Kama msipoandamana hamuikomoi Chadema. Tunaandamana kwa sababu tunataka bei ya sukari ishuke. Tunaandamana kwa sababu tunataka mbolea ishuke. Na hivi vyote haviwezi kushuka kama hatuna serikali ambayo inawajibishwa. Tunataka tuwe na serikali, na ndio maana kwenye tume ya Warioba kuna kitu kilikuwa kinaitwa recall. Yaani watu wakichaguliwa hawahitaji kumaliza miaka yote mitano. Kama hafanyi kazi, wananchi kwenye katiba ile wana uwezo wa kumuita mbunge kwamba wewe mbunge uliomba kura miaka mitano lakini hufanyi kazi, wanakupigia kura ya kutokuwa na imani, wanakupiga chini. Hii yote ni kwa sababu ya faida ya Mtanzania. Wote tunataka katiba mpya, miswada ile ya hovyo inayoifeva serikali ya Chama cha Mapinduzi na kimekuweko madarakani miaka yote. Na mara nyingine tumesema kama chama, huenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa njia ile ile, alafu tunategemea matokeo tofauti. Kama tunataka matokeo yale yale, tuendelee kuibeba CCM. Kama tunataka matokeo yale yale, tuendelee kufurahia ahadi hewa ambazo Chama cha Mapinduzi kimetudanganya. Nimesema tumewekewa karoti mbele, imefungwa na kamba mbele namna hii, alafu unaifuata, unaamini utaipata. Iko mbele yako, unaifuata, hautoipata. Ni matumaini hewa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo waandishi wa habari, ni wasihi mtupelekee taarifa hii kwamba ujumbe wa chama cha Chadema ambao unataka kuongoza maandamano haya kwa niaba ya wananchi wote, tunawasihi Watanzania wote tuone umuhimu. Ukiandamana unaonesha hasira zako kwamba huridhiki na utendaji wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Ukiandamana unaonyesha kwamba huridhiki na Wizara ya Kilimo. Ukiandamana maana yake huridhiki na afya, huridhiki na miundombinu, huridhiki na maisha yalivyo. Watu wengi mnaishi chini ya pato la $1 kwa siku. Yaani maana yake kama huwezi kupata shilingi 2500, wewe kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa wewe ni maskini. Na wengi wa Watanzania ni maskini. Wengi wenu zamani utumbo na vichwa na miguu ya kuku ilikuwa hailiwi. Utumbo wa nguruwe ulikuwa hauliwi. Leo ukiwa Dar es Salaam kule Masaki wanakula vidali, alafu utumbo na miguu ya kuku na vichwa vinaenda huko Mbagala. Tunaandamana kwa sababu tunataka vile vidali vya kuku na Mbagala viliwe. Tunaandamana watu wasio, zamani matumbo yalikuwa yanatupwa ya nguruwe. Leo matumbo ya nguruwe watu wanakula, hali ni mbaya. Baba anashindwa kununua kuku, inabidi atafute miguu ya kuku walau akaungeunga, watoto waone kuna mnuso wa kuku. Tunataka vile vidali vitoke Mbagala, amini vitoke Masaki, vije huku kote, watu wao wanakula kuku. Hii keki ya taifa sio mali ya wana CCM. CCM imekuwa kakundi kadogo ka watu ambako kamejimilikisha, sasa kametengeneza chawa wengi ambao watu wengi kwa ugumu wa maisha wanajikuta na wenyewe ni chawa. Tunasahau mambo ya msingi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kumalizia niseme maandamano haya sisi kama Chadema tunatangulia mbele, lakini maandamano haya yanamhusu mzalendo yoyote wa nchi hii, awe wa Chama cha Mapinduzi, awe wa Chadema, awe ACT, asiwe na chama, aungane na sisi sote kuhakikisha tunaonyesha hasira. Kuna mambo ya kuionyesha serikali hasira au kutaka serikali itekeleze, kuna mambo mengi, aidha kwa kupitia wabunge, bahati mbaya tuna wabunge fake, kupitia madiwani, bahati mbaya ni fake, aidha kwa mikutano ya hadhara ambayo viongozi wa kuchaguliwa wanapaswa watoe majibu. Lakini kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuandamana ni sehemu ya siasa. Watu walitaka kuharamisha maandamano. Serikali hii ilitaka kuharamisha maandamano kana kwamba eti kuandamana ni haramu. Kuandamana ni sehemu ya siasa, is part of politics. Kwa hiyo tukiandamana tukabeba mabango ni hasira kwamba serikali ya Madam Samia kuna mambo inakosea. Na nataka niwaambie kitu cha mwisho. Kule South Africa wakati wa ubaguzi wa rangi, msizani makaburu walikuwa wanapenda kutoa uhuru kwa watu weusi. Waliamua kukaa mezani kwa sababu it was very expensive kuendesha serikali ya kibaguzi, kwa sababu watu wa ANC walikuwa wanatengeneza mabomu wanapiga, jumuiya za kimataifa zilikuwa zimeweka vikwazo, it was very expensive. Na nataka niwaambie serikali iliyoko madarakani, kuiendesha serikali hii bila vyama vya upinzani, bila demokrasia ya uhalisia is very expensive. Na ndio maana mkihoji msafara huu wa Makonda na magari yote haya, nani analipa gharama hizo? Nani analipa gharama hizo? Waandishi habari mkihoji, analipia nani hizo gharama? Ni gharama sana kucover up. Serikali ili kuficha mambo inatakiwa inatumia hela nyingi sana kuficha mambo. Kumbe tungekuwa na wawakilishi kwenye vijiji, tungekuwa na wawakilishi kwenye vitongoji, tungekuwa na wawakilishi kwenye bunge, kwenye kata, haya mambo yangefichuliwa, watu wanaoonewa wangesema, watu wangekosoa, gharama ya kuiendesha serikali ingepungua. Sasa hivi kuiendesha serikali hii ni gharama kubwa. Sasa hivi nchi hii deni la taifa linafikia trilioni 100, takriban trilioni 100, and anayelipa ni wewe mwananchi na mimi. It's very very expensive. Kwa hiyo kwa ujumla ujumbe wetu ni huu, kanda ya Nyasa tunawakaribisha wote. Tutatangaza ruti, tutapita wapi ili tuandamane kuishinikiza serikali, hali ngumu ya maisha, lakini tupate tume huru, katiba mpya, na hii miswada ya hovyo ambayo tumeipigia kelele, maaskofu wamepigia kelele, taasisi mbalimbali zimepigia kelele, vyama vya siasa tumepigia kelele. Ni miswada ambayo lazima irekebishwe na haiwezi kurekebishwa kama Watanzania hatutapiga kelele kwa umoja wetu. Hili sio swala la vyama, ni swala la faida ya watoto wa watoto wetu na future ya taifa letu. Baada ya kusema, niwashukuru sana waandishi wa habari na asanteni sana kwa kunisikiliza.